Ladies and gentlemen, mazee, mimi nilikuwa najua wazi kabisa yani makemboi ni nchi za Uarabuni, yani Wakenya ambao wamekemboi, I used to know, yani ni nchi za Uarabuni ndo wako idadi nyingi. Sikuwa tulikuwa sijui kwamba zile nchi zingine kule nje, yani nchi za uzunguni, Amerika kote kule hakuna makemboi. Nilikuwa najua wazi kabisa wapo Wakenya ambao wamekemboi zile nchi kule pia, lakini sikuwaijua ya kwamba ile idadi ya watu ama ya watu ambao wamekemboi kule nje ndio idadi kubwa sana mpaka kuliko ile ambayo ni idadi ya Wakenya ambao wamekemboi ndani ya Uarabuni, nikiongelea Saudia, nikiongelea Qatar, Abu Dhabi, ni Wakenya kidogo sana ambao wamekemboi kwenye hizi nchi za Uarabuni, yani very few Wakenya kidogo sana ambao wamekemboi. Alafu tofauti nyingine, yani kwa ufupi hapa, ladies and gentlemen, we need to talk about vile ambavyo makemboi wa nchi ya Amerika ama makemboi ambao kwa Amerika ambao wana asili ya Kikenya vile ambavyo wamejiweka tofauti na wakemboi ambao wako nchi za Uarabuni, kwa sababu tumepata picha kuu ama kuna picha ambayo imewekwa hapa katikati ya kwamba makemboi ambao wako Uarabuni ndio makemboi ambao ni wabaya, ndio makemboi ambao wanaharibu jina la Kenya, ndio makemboi ambao wanafanya vituko, ndio makemboi ambao wanafanya mihadhara, na tukawa tunajua kuna picha imewekwa ya kwamba adui ya Mkenya ni adui ya Mkenya ambaye yuko Arabuni ni Mkenya mwenzake. Kitu ambacho tulikuwa hatujui ni kwamba adui ya Mkenya ya ambaye yuko ndani ya Amerika ni adui ama ndio yule yule Mkenya mwenzake ambaye yuko ndani ya Amerika. You can just imagine, baada ya kwamba huyu rais mpya Donald Trump alipoingia kwenye uongozi amesema kwamba atatoa wale watu wote ambao hawana vibali pale kwenye nchi ama vibali vyao ambavyo vilikuwa viko pale nchini ama vinawasustainisha pale kwenye nchi vimekuwa expired, atahakikisha kwamba amewaregesha wao kote kwao, sio wa Kenya, sio wa Tanzania, sio wa Uganda, sio wa Hindi, sio wa Arabu, sio wa nchi yoyote kule, bora tu wewe sio Mwamerika na umeingia pale Amerika na vibali ambavyo si halali ama vibali vyako hapo awali, yani hapo mwanzo vilikuwa ni halali, lakini sasa uhalali wake umeisha, basi ujue Trump alikuwa amesema kwamba atawaregesha wote nyuma. Hivyo basi kuna jamii kubwa sana ya Wakenya, watu wengi sana bro, thousands of people ambao wanaishi Amerika ambao ni Wakenya wako pale hawana vibali. Wengine walienda pale na vibali ambavyo haviwahusu wake pale, wengine walienda na vibali ambavyo vibali vimekuwa expired, wengine walienda pale na kazi ambazo ilikuwa kama kazi za slavery ambazo wanafanya kazi tu kila mwisho wa siku, lakini hawana vibali ambavyo vinaweza vikawaweka pale. Unapata mtu anaamua anaishi kule maisha yake yote kwa sababu yuogopa akirudi zake Kenya kurudi tena kule inakuwa mtihani. Maskini sahihi imekuwa blunder kubwa in a way that sasa wale ambao wanawaset ama wale ambao wanawapeana kwa mapolisi ili waregeshwe, kwa sababu sasa ndo kampeni inaendelea. Sasa kampeni ndani ya Amerika ni kwamba inataka kuregesha watu wote ambao wana vibali, makemboi wote, yani iwe ni mwanamume ama ni mwanamke, bora tu mekemboi. Kama nilivyosema, kemboi ni yule mtu yote ambaye anakimbia kwenye sponsor wake ama anaishi kwenye nchi ambayo sio nchi yake, lakini yaishi na vibali ambavyo havistahili kuwa vinamfaa yeye aishi pale, ama alikuwa na vibali ambavyo vinastahili, let's say ikama ama ID card, lakini ime expire. Sasa hii imekuwa sasa Mkenya ndo anaripoti Mkenya mwenzake kwa authority ili aweze kurejeshwa nyumbani. Subhanallah, you can just imagine that. Sasa sio ati ni Mwamerika Mwamerika citizen Mwamerika ameona Mkenya pale hana kibali, acha nimripoti. Citizen wa Amerika anamficha Mkenya ili Mkenya aendelee kumfanyia kazi, kwa sababu kuna kazi ambazo Amerika wenyewe hawezi wakazifanya. Kuna kazi kama za restaurant hizi za kufagia fagia, kazi za magari, kutengeneza magari, kusafisha magari, kusafisha manyumba, cleaning hizo, kusafisha magarden, kwenda mashambani kule, ma packaging. Hizo ni kazi ambazo Afrika yetu wamepewa wazifanye kule, na wanalipwa pesa nzuri, a good money, wanapokea pesa nzuri. Mwamerika kwambia mtu ambaye analipwa mshahara kidogo wa Kenya maybe ni 150,000, 150,000. Unapata huyo ndio mtu ambaye analipwa pesa ya chini kabisa, wale watu wa kufagia fagia, magardeners. Na hao tukiangalia ni watu ambao wanapiga labda tuseme 300,000, 400,000 za Kenya kwa mwezi. Lakini sasa hii Mkenya mwenzake amejua kabisa yule mtu fulani ana kazi fulani ambayo inamtilia pesa fulani, sasa anaanza kumripoti ili afanye nini? Aregeshwe mtaani.
We need to start kuambia hawa watu, you need to start to take ownership of your situation. Uliingia hii America na ukajua very well hiyo visa uko nayo is only limited for some, it's only limited for either some years or some purpose. Na ulijua very well that una need kubadilisha hiyo karatasi na hukubadilisha. So before ukuje tuanza tu ati sijui oh, tunataka watu warudishwe, hao watu tuna need kuwaleta hapa tuseme you need to take ownership.
You need to take ownership kwa sababu ulikuwa na so many options. Ulikuja na visitor visa. Okay. Ulikuwa unajua uko na 6 months ya kukaa hapa, after which unaenda out of status. Si ndio? Ulijua. Okay. Ulijua mtu wangu, ukikuja hapa na visitor visa unaweza change visa yako into so many different things. Ulijua. But what did you do? You chose to ignorantly ignore hiyo kitu. Na sasa tumeingia mahali tumeingia. Hiyo story sasa imekuwa ngori. Tuanze kuambia watu ukweli, by the way, before tuende anywhere, we hold people accountable. Our people, to let them know. Wewe ukitoka Kenya ukikuja hapa, wewe ukikuja Amerika, jua mtu wangu, kitu ya kwanza na ya muhimu zaidi ni kushughulikia makaratasi zako. Ni muhimu sana mtu wangu, you need to. Kwa sababu huwezi enda kukaa, unaonaga vile hata si Kenya, tuko Kenya. Kenya ukiuliza Wakenya wengi, hawa wa Nigeria wanakujanga wanaingia kwa na nini? Ukiuliza Wakenya wengi watasema toa hawa watu hapa. Why? Because hawa watu watakuja, alafu iko hivi mtu wangu, watu wako chini ya maji hawalipangi tax. Na wanatumia vitu, resources za watu, wanalipa tax. Hii ndio kitu by the way unafaa kujua why wazungu wanaweza kuwa wamekasirika na watu illegal.
Wallahi, this thing is true. This thing is very, yani nilisikia tu Wakenya wapendani, nikaona tu ni jokes. So unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa vimejificha ambavyo sasa ndio tunaviona wazi. I say hii time Trump ameingia amechukua hii uongozi na Amerika, tutaona vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujaviona. Sisi kama Wakenya tayari sasa hii tunavyoongea, sisi kama Wakenya tayari kuna kazi fulani ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya Nairobi, na si Nairobi peke yake, Kenya mzima, ambao ni kazi ambazo zilikuwa zinakuwa funded na government ya Amerika, ambazo mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari hizo kazi watu ambao wanafanya kwenye hizo ofisi tayari sasa hawana kazi. Believe me not. I used to have my cousin brother who is working there na NGO fulani ambayo inakuwa supported na government of America, lakini baada ya kwamba Trump ameingia kwenye uongozi sasa imekata, japo mwenyewe kwa imesemekana kwamba atachukua muda mpaka hizo sheria zianze kufanya kazi, lakini baada ya kwamba ametangaza rasmi na akaweka saini tayari, na ujue ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuwa expected, yani vilikuwa vinatarajiwa ya kwamba huyu jamaa akiingia kwenye uongozi tu hivi immediately kitu fulani na fulani na fulani kitakatanishwa ama kitaachanishwa. Jambo la kwanza ni hiyo kukata kitu kama hicho, ma organization ambayo yanakuwa funded na government ya America. Most of those funds ama most of those hizo vitu ambazo kwa wanazifund au wanazisaidia wataachana nazo. Kwa mfano sijui watoto, sijui charity, sijui Red Cross, sijui na nini, sijui mtu kwenda America, sijui na nini, pup, kalas, hakuna kitu tena kama hiyo. Sasa wale watu ambao wana fund ile pesa ambayo wameiweka, wanaona waifanyie mambo mengine, kwa sababu wanacheki hata tukiendeleza hiyo ofisi imekataliwa tayari na yule rais, na yule rais yuko pale kwa miaka mingapi, minne ndo achenjiwe. So why should we go on with this? Let's cancel it. And that's what is going on at the moment. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Sasa hii kitu ambacho kimeshangaza ama kitu ambacho kinashangaza watu wengi ambacho watu hawakutarajia. Watu wanafikiria kambe kama Wakenya ambao wako nje ya nchi, yani ni Wakenya, kutakuwa na kama jamii fulani hivi ambayo hawa ni Wakenya wanapendana, wanasaidiana. Kama mwana Mkenya mwenzako ana vibali, mwangalia jinsi gani ambavyo mnaweza mkamtafutia vibali ili aendelee kutafuta maokoto azunguke familia yake. Leo hii mnamwacha mtu ish. Kenyans man, mimi nimeona hii story nikashangaa. Mpaka sasa tunavyoongea, tumeambiwa hapa. Sasa tunavyoongea kuna mtu ambaye tayari sasa ashajulikana, ambaye akishajua tu uko ndani ya Amerika lakini hauna kibali chako ama kibali chako kime expire, ama ni mtu ambaye alikusaidia kukusafirisha those days, hizo siku za nyuma, na amejua kabisa mtu fulani, amejua kabisa Zahra huyu, Zahra huyu kibali chake kimekatika huyu, yajua Monica kibali chake kimekatika, basi automatically atakuripoti kwa jamii ama atakuripoti kwa authority ili ufanye nini, uregeshwe kwenu. Mpaka unaanza kujiuliza akishafanya hivyo alafu faida yake kwa wapi? Ama akishafanya hivyo atalipwa? Ama akishafanya hivyo alafu ndio mwisho baadaye what's up? Mimi najua hizo vitu ziko Qatar pia tulikuwa naye, kuna mtu alikuwa anaitwa Vincent Qatar pia siku hizo, those days, ambaye alikuwa na tabia sana ya kuripoti makemboi akichukuliwa kupelekwa nyumbani. Huyu jamaa alikuwa ni security, lakini alikuwa akona anashikana sana na alfaza, yani wa polisi, na ana tabia kuripoti madem ambao ni wa Kenya especially nalianza tu na demu ambaye alikuwa amemuomba, yani demu ambaye alikuwa anamuhitaji kimapenzi, lakini demu akakataa, lakini kwa sababu alikuwa ni kemboi na amekatazwa kula orodha kule, ikabidi achukue dili sasa amripoti kwa mafaza ili achukuliwe, fanye demu afanye nini, aregeshwe nyumbani. Maskini kama kweli demu kafuna. Sasa ikawa kama mtindo wake.
Kwa sababu walipomfanyia hivyo wale malfazo walifanya nini? Walimkatia. So kila mtu alikuwa akimpeana akiregeshwa nyumbani yakatiwa, yakatiwa, yakatiwa. Mpaka ikafika time sasa wale makemboi washamgundua, washamgundua sasa, wamejua wazi kabisa, ehe, kumbe mtu fulani mtu fulani ndio atupeana. Wakaanza kumwepuka sasa, akawa haalikwi maparties, hapewi hizo ma platform nini na nini na nini, ma live zake kwa ma TikTok, watu wamemjua sasa, wampenda, wakamunfollow na nini na nini. Askari nao wakagundua kwamba huyu jamaa ashajulikana kwamba yapeana watu kwetu. Ni kitu gani kilitokea? Fikiria, jamaa pia alikuwa deported, the guy was deported as well. Alikuwa hana makosa yoyote, but the guy was deported. Mpaka sasa tunavyoongea hawezi rudi Qatar. Jamaa alikuwa aitwa Vincent Mkikuyu, alikuwa afanya kazi kampuni fulani hapa security, we know him. Nafikiri kama watu ambao namjua pia nyinyi mnakuwa kwa mnamfahamu. So these are the thing. Hapa Qatar mimi nikachukua mfano mzuri, Qatar, Saudia, Kuwait, si ati hakuna makemboi wa Kenya, wako watu wengi ambao wamekemboi, lakini sio utapatana na makemboi wakipatana na Wakenya wenzao barabarani wanagotiana freshi. Mimi mwenyewe hapa sometime nikitoka hapa kama nina zangu maskani, nikitoka huku na huku, nikipata wasichana wa Kikenya nasalimiana nao vizuri sana. Eh, wewe ni KG, eh, wewe tunakuona tu kwa YouTube. Ah, ambia ndo mimi sister, naambia mzima una neno, basi wasalimiana fresh. Japo hatuagiani, tusalimiana tu kwa mkono sometime, wengine kwa mkono namuona, ah, huyu si mtu wa kumpeana mkono kwa sababu ya vile ambao amejiweka hataki mkono huyu, basi masalimiana mzima msalama bwana fresh. Twapendana ile ya kwamba tumeonana, we are okay with it. Basi sasa Amerika sasa hii sivyo. Amerika sasa ukitembea ukiona Mkenya mwenzako na kama hauna vibali wala kona, kwa sababu hujui ana ajenda gani kwako. Inaweza kuwa pia ataka kusoma eneo that akusalimie pale, apige story na wewe, akuulize maswali ambayo atatathmini, ajue kabisa hauna vibali, akuripoti. Ni ujinga, ni upumbavu. Hizi ni vitu ambavyo tulikuwa tunadhania kambe kama viko Warabuni sana, lakini kumbe hata Warabuni afadhali, ni bora, ni afadhali mara 50 sasa hivi. Mara 50 sasa makembo wa Warabuni wana tabia zao, nitasema na adabu zao sasa hivi. Sasa simaanisha tu makembo wa Amerika hawana adabu zao, lakini nitasema wale ambao wana vibali Amerika, some of them, sio wote, lakini baadhi yao ambao wanachongea wenzao ili waregesho zao nyumbani, just because ya kwamba wenzao hawana vibali, hao wako na vibali, wanahisi kambe kama hao pale wako kwao, yani wanahisi kambe kama hao they deserve more to stay in that country than the others. That is very wrong. Wallahi, hiyo makosa makubwa sana. Tuambie tu kwa ufupi hapa, tuambie kwamba hao pia siku yao itakuja, kwa sababu ukimkatia mwenzako riski, ukidhania kambe kama wamkatia riziki in a way that afeli kimaisha, huwezi jua Mwenyezi Mungu labda amekutuma wewe ufanye vile, ama Mwenyezi Mungu ilikuwa ni program yake ya kwamba yajua kuna kidudu mtu atatokea kwa maisha ya so and so na atafanya hivi na hivi, adhania kwamba amemkatia riski, lakini hajui atakuwa ndio yamsaidia mja wangu aweze kurudi zake Kenya, aende akazidi kujitafuta ama kutafuta maokoto vizuri. Kuna vitu vingi sana vya kuongelelea kuhusu Amerika baada ya kwamba huyu rais mpya ameingia kwenye uongozi. Tegea kwa KG Chipande utavipata moja siku kila siku ya mwisho. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.